Kama ndo kwanza unaungana nami, basi karibu sana popote pale ulipo, ukiwa unaendelea kuzipata taarifa hizi kwa kina, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani hapa hapa Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe, baada ya hapo utaendelea kuzipata taarifa hizi katika uchambuzi wa kina, maelezo, habari, lakini pia taarifa zingine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana. Kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, Sven Vandenbroeck amesema kuwa hana tatizo na kiungo wake mshambuliaji Ibrahim Ajibu Migomba na ana imani atafanya naye kazi kwa ukaribu sana, tena kwa kiwango kikubwa kama ilivyokuwa hapo awali ambako alikuwa anampa nafasi katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kiasi kikubwa kilimsaidia kuweza kuwa miongoni mwa wachezaji mbele ya Sven ambaye alichukua kikosi hicho mikononi mwa Aussems Patrick, na hii pia ikawa ni moja kati ya nguzo muhimu iliyompa Ajib platform ya kucheza katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbukwe hivi karibuni pia Sven alimchimbisha ama aliweza kumuondosha kambini Ajib kwa kueleza kuwa alichelewa kambini bila kutoa taarifa wakati Simba iliporipoti kambini Mei 27. Kama unakumbuka vizuri, Simba alianza mazoezi Jumatano ya Mei 27, kati ya wachezaji wote wengine wakiwa wameripoti, na wale ambao walishindwa kuripoti wengi wao walitoa sababu, lakini pia walitoa udhuru mapema zaidi, tofauti na Ibrahim Ajibu Migomba ambaye yeye hakutoa taarifa kabisa kuhusiana na kuchelewa kwake. Na mnukuu hapa Sven anasema, sina tatizo na Ajib, ila ukiwa na ni kiongozi lazima usimamie nidhamu ili kuweka usawa wa wachezaji wengine wakati mwingine, lakini kama ni tatizo, sina tatizo na Ajib, atabaki kuwa mchezaji wa Simba na ambaye kama atapambana atapata namba. Tunahitaji kuona kila mchezaji anakuwa na nidhamu makini ambayo ni silaha ya kufikia kule ambako tunaelekea, na kikubwa ni kufuata utaratibu ambao upo siku zote. Kwa sasa Ajib yupo kambini na wachezaji wenzake ambao wanajiweka sawa kwa ajili ya mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam. Mchezo wa Juni 14 Simba itamenyana na Ruvu Shooting kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, moja kati ya mchezo unaosubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa timu zote hizo mbili, lakini pia wadau wa soka nchini Tanzania, ambako ligi inaanza rasmi tarehe 13 Juni. Baada ya hapo zitakuwa 14 ndo atacheza Simba, 13 ataanza Young Africans. Kwa hiyo tunaona namna gani pia ratiba hiyo imekwenda sambamba kadiri ambavyo mambo yalivyo, kwa sababu na tunafahamu vizuri kwamba kumekuwa na changamoto ya hivi virusi vya corona, na ndio maana serikali kupitia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Machi 17 waliweza kusitisha pia shughuli mbalimbali, ambako kwa sasa hivi baada ya kuonekana kama kumeanza kupungua ama imeanza kupungua, wameanza kurejesha baadhi ya vitu ikiwemo kurejesha Ligi Kuu Tanzania Bara, kurejesha huduma ya elimu kunako vyuo, lakini pia form 6 na baadhi ya shughuli zingine tumeona zimeanza kwenda sawa zaidi, kwa sababu hata biashara watu wameanza kujiamini na kuanza kufanya kazi kadiri ambavyo siku zinakwenda, na tumeona hiyo kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitaweza vikachangamsha pia hata mambo mengine ambayo huenda yakawa yamelala, kwa sababu hali ilikuwa ni tete kweli kweli, kitu ambacho kilikuwa kinasababisha hata michakato mingine kuendelea kudorora, lakini hali sasa hivi inaonekana kuwa salama na nzuri, na watu wanasema kwamba mambo yanakwenda sasa hivi tofauti na kipindi kile cha awali ambako kulikuwa na hofu kubwa zaidi, lakini sasa hivi kwa mujibu wa serikali ni kwamba tuko salama na tunaendelea vizuri, licha ya kwamba tahadhari zinahimizwa kwamba ziendelee kuchukuliwa kadiri ambavyo itawezekana, kwa sababu ya kile ambacho kwa sasa hivi naamini ndo kipaumbele cha timu yoyote ile kwa kiasi kikubwa. Na Simba wameendelea kuyafanya mazoezi yao na alipokea ripoti kutoka kwa kocha pamoja na nahodha msaidizi, namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, wakati akizungumza kuhusiana na hali halisi ya mazoezi yao yanavyoendelea, ambayo waliweza kuweza kuyafanya na mengine mbalimbali. Mohamed Hussein pamoja na kocha Sven Vandenbroeck.
Wachezaji wana morali kwa kuelekea katika Katika mechi zetu ambazo zinataka kuendelea.
Labda ni kitu gani ambacho mmekiona mwalimu amekiongeza katika mazoezi ya leo?
Kikubwa kwanza, tukiwa tumeingia, mwalimu kwanza amepima fitness za wachezaji wote, na kiukweli tunashukuru Mungu kwamba wachezaji wote tulivyokuwa mapumziko kupisha janga la corona, mazoezi tulikuwa tunafanya nyumbani, na kiukweli tumekuwa katika hali nzuri na mwalimu amefurahia hilo, kwa hiyo imekuwa rahisi kwake kuendelea na program zingine.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini wana Simba kuelekea katika michezo yenu ambayo ijayo?
Kikubwa tu aendelee kutusupport na sisi kama wachezaji tunaahidi kuendeleza pale ambapo tumeishia kwa kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu.
Tunaona kwamba baadhi ya timu nyingi za mpira duniani zimefanya kitu kuonyesha kwamba wameguswa na kifo cha George Floyd kule Marekani. Nyie kama Simba tunaona ndio wa kwanza kufanya kwa Tanzania. Nadhani ujumbe utafika vizuri kwa watu.
Ya, nafikiri utafika kwa sababu sisi kama wachezaji wa Simba nafikiri tutawakilisha East Africa na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kuungana na wenzetu wote duniani.
Na nataka kujua labda kwamba ligi ilikuwa haijapangiwa siku ya kuanza, lakini pia before, kama unakumbuka, wakati mnaanza mazoezi tamko lilikuwa ni kucheza kwa kituo kimoja, lakini ghafla imebadilika, inatakiwa kila timu itacheza nyumbani na ugenini. Hili badiliko kwenu halijawaathiri chochote?
Sisi kwa upande wetu halijatuathiri kwa sababu sisi ni wanajeshi na tupo tayari kupambana kwa njia yoyote. Kwa hiyo halijatuathiri, kikubwa tu tupo katika focus yetu ile ile ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kutetea ubingwa wetu.
Ni kwa muda mrefu sasa mlikuwa nje ya uwanja na sasa mnarejea. Vipi kuelekea sasa mechi zilizosalia, mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri kiukweli, na kama unavyoona tunaendeleza mazoezi yetu kuhakikisha kwamba tunatengeneza fitness yetu vizuri, kuhakikisha tunaendeleza zile mechi zetu ambazo zimebaki za kuwania ubingwa wetu.
Nadhani Simba iliyopita ile ya moto ambapo kabla corona haijaingia na Simba hii ambayo corona ambapo inakuja Juni 13. Nadhani ni kitu gani ambacho mtakiongeza?
Na nafikiri watu wengi wanasubiria kuona baada ya mapumziko, je, timu nyingi zinarudi vipi au Simba atarudi vipi? Kiukweli ni watoe hofu mashabiki wetu na wapenzi wetu kwa ujumla. Nafikiri itakuwa ni zaidi ya vile ambavyo tupeishia, kwa sababu tupo karibu na ubingwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kuna vitu tutaviongeza zaidi vya utofauti. Kwa hiyo naamini watu support, tutatetea ubingwa.
Mtaweza kumudu vipi labda kwenye hii swala la kucheza nyumbani na ugenini kuhusu kujikinga maambukizi ya ugonjwa huu wa corona?
Nafikiri mpaka serikali imeamua kurejesha michezo, nafikiri wanajua njia gani za kuweza kuwapa viongozi wetu na kutukabidhi sisi kwa ajili ya kujilinda. Kwa hiyo naamini kila kitu kitaenda vile ambavyo tumeamuliwa na vile ambavyo vimepangwa.
Wengi wanaamini Tshabalala, ligi ikiendelea alafu ikasimama ghafla kama ilivyosimama, kurudi katika mwendo ule wa uendelezo wa ushindi wa back to back inakuwa ngumu kupatikana, kwa maana kuna losing final sana kwa wachezaji. Kwa upande wako unaamini vipi?
Sisi wachezaji wetu wengi ni professional, wanajitambua. Kwa hiyo naamini hakuna asiyetambua umuhimu wa kuwepo Simba na hakuna asiyetambua umuhimu wa mechi zetu ambazo zimebakia, kwa sababu tumebaki na mechi chache ambazo tukizifanya vizuri hizo tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo tutafanya vizuri na tutahakikishia kwamba hatukuwa katika mapumziko yetu hatukuwa tume delay wala kujisahau.
Football.
Training.
Okay. No, this week we went into another component of football. The first 4 days were endurance, stamina. From this week we went into a higher intensity. We had some 11 against 11 between ourselves yesterday morning. Today was recovery. It was an easy, easy session. And tomorrow, Friday and Saturday, the intention will even go higher up to throw back on Sunday. We also integrate the tactical part in the training sessions because the first 4 days was only, or the focus was more on the physical. Now it's a mix between high intensity and tactical things on training. You can see that two guys are training individual because they came a little bit later than the rest, so they have to catch up. From tomorrow, the two guys will be integrated in training sessions, in the normal training sessions. What else can I say? Chama will be back on June 8th.
So that means he has almost 10 days. He's 10 days behind of the others. He has an extra individual program he has to do at home. And when he comes, he will be training individual before he will be integrated in the training sessions. So he's running behind. Shiboub is still an issue. The country of Sudan is still in a very strong lockdown, so it's not a positive story that we will have him back soon. So it will take some extra time. And for the rest, the good part is that everyone is fit. Until now, we don't have any injuries, so that means that the work we do step by step is increasing, but without any injuries. Fatigue, of course, when you go into preparation, training sessions or the quantity of training sessions is higher than in a normal season or in the competition period. So it's normal that guys have fatigue, but no injuries. So that means everyone can train, everyone can do every time the tactical sessions as well. So that's what I want to keep, because if someone gets injured, that means he will miss 1, 2, 3, 4 sessions, and then his level is dropping down again. So we have to keep everyone fit until the start of the league, and so we can pick in the first game the best 11 to start the league again on June 14.
Naamini umeweza kuwasikia vizuri sana Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, nahodha msaidizi, pamoja na kocha Sven Vandenbroeck kwa namna wanavyojipanga, lakini mapambano wanayofanya kuelekea kunako mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, wamejiandaaje? Nini ambacho kwa kiasi kikubwa wanakifanya kwa sasa hivi kama sehemu ya timu ili kuona jinsi ambavyo wanaweza kufanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo, na mapambano ambayo wanayafanya pia kuweza kuhakikisha kwamba kwenye kombe la shirikisho pia wanakuwa vizuri tofauti na matarajio, lakini pia wanakuwa vizuri kuendana na hatua aliyopo ya robo finali wamepangwa na Azam. Kwa hiyo wanafahamu kazi itakayokuwepo hapo na shughuli inaweza ikawa pevu zaidi. Yote kwa yote, endelea kutufuatilia, hakikisha pia una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana, endelea kuungana nasi moja kwa moja. Acha maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika kupitia hapa. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Nova.